Mtazamaji wa Johari Media, asante kwa kuendelea kuitazama Johari Media. Kumbuka, Johari Media ndio fahari yetu katika uinjilishaji. Na leo tarehe 26 Julai, kanisa linawakumbuka watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Injili zote hazigusii lolote kuhusu wazazi wa Bikira Maria, lakini Injili ya Yohani ambayo sio rasmi, iliyoandikwa katika karne ya pili, inasema kuwa Ana maana yake neema na Yoakimu maana yake Mungu anayeokoa walikuwa wazazi wa Bikira Maria. Maria alizaliwa kama jibu kwa sala zao. Yoakimu alikuwa mtu wa kabila la Yuda na wa ukoo wa Daudi. Ana mkewe naye alizaliwa katika ukoo wa Haruni kuhani mkuu. Ana na Yoakimu walitoka katika familia ya watu wa imani wa Abrahamu, watu walioundwa na Musa, waliokuwa na kiu ya kuona uso wa Mungu. Ana ni mtakatifu wa pekee kwa kuwa ni katika tumbo lake Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili na kuwa mama wa Mungu. Yoakimu na Ana kwa muda mrefu walikuwa wanahangaika kumpata mtoto. Hivyo waliweka nadhiri kwa Mungu kuwa akijaliwa mtoto watamtolea kwa Mungu amtumikie Mungu. Mtakatifu Yeronimo anatuambia ya kuwa waligawa mali yao mafungu matatu. Fungu moja lilitumiwa kwa kupamba hekalu la Yerusalemu. Fungu lingine waliwagawia maskini, na fungu la tatu walilihifadhi kwa chakula chao wenyewe. Kwa kuwa wote wawili walikuwa watakatifu sana, Mungu aliwateua wawe wazazi wa Bikira Maria. Tangu karne ya sita, Wakristo waliwaheshimu wazazi hawa. Mtakatifu Yohane wa Damasko aliwasifu akisema, tunawatambua ninyi wawili kutokana na mtoto mliyemzaa. Bikira Maria asiye na doa aliweza kuzaliwa tu na wazazi wenye moyo safi. Mama wa Mungu sharti azaliwe na wazee walio marafiki wa Mungu. Mungu aliwajalia mtoto waliompa jina Maria. Maria akiwa na umri wa miaka 3, Ana alimleta hekaluni na akamtolea kwa Mungu amtumikie kama alivyoahidi kadiri ya kiapo chake. Hivyo Yoakimu na Ana ni mfano wa wazazi wa Kristo wa nyakati zote, mfano wa uaminifu na bidii, ibada na kumcha Mungu. Sikukuu ya watakatifu Yoakimu na Ana ilianza kuadhimishwa tangu karne ya 4, lakini ilianza kuadhimishwa na kanisa lote katika karne ya 15 na ya 16. Mwanzoni tarehe 26 Julai iliadhimishwa sikukuu ya Ana peke yake, lakini baadaye ikaunganishwa na ile ya Yoakimu. Tafakari. Sikukuu hii inawakumbusha wazazi wajibu wao wa kumtegemea Mungu na imani katika shida zao kama Yoakimu na Ana. Yoakimu na Ana walikuwa watu watakatifu sana na Wakristo waliwaheshimu. Waliteuliwa na Mungu kuwa wazazi wa Bikira Maria. Sala. E Bwana, Roho wako Mtakatifu aniwezeshe kulielewa, kuliweka moyoni na kulikumbatia neno lako. Nikutakie siku njema na watakatifu Yoakimu na Ana wawe waombezi wetu katika mahitaji yetu.